Yote yanayodaiwa, niliomba muda mrefu MRC, hawa watu wakamatwe, wapandishwe mahakamani. This is the only country mkulima analima mwaka mzima, mtu akipelekwa mahakamani imegeuka madai. Ndio maana tunahangaika kutengeneza sheria ya kilimo ili mtu akikopa asipolipa mazao ya kilimo iwe ni criminal offense ya wakulima. Lakini wanajulikana. Tabora pale mliwakamata, tukaenda kunegotiate nao mezani, tuwapelekeni mahakamani. Bodi wapeleke mahakamani wewe kwa niaba ya wakulima. Shirikiana na wakuu wa mikoa wapeleke mahakamani kwa niaba ya wakulima.
Tumbaku itapata ruzuku nafikiri kwa mwaka unaokuja, lakini wapo wakulima ambao wanadai mpaka leo miaka mitatu minne hawajalipwa tumbaku yao. Hii ni jambo baya sana. Wako watu wanatorosha tumbaku, wamekopea kwenye mazao kwenye chama hiki cha AMCOS, wakienda kuuza kwenye chama kingine cha AMCOS. Halafu wakulima wale wenye roho nzuri sana wanaipenda serikali ya awamu ya sita, wanampenda Waziri Bashe, wanaenda kuuzia pale ambapo walikopea, halafu hawalipwi kwa sababu mabenki yanakata hela zote. Wale wengine ambao wamehamisha tumbaku wanalipwa, wamelipwa kule walikouzia tumbaku, lakini hawa wakulima ambao waaminifu wanaoipenda serikali yao hawakulipwa, wanalipwa 10%, 15%. Hebu fikiria wewe umelima na wanao tumbaku, afu itokee umepeleka kwenda kwenye gulio kuuzwa, tumbaku yote ikachukuliwa, hukulipwa chochote.
Naombeni kabisa kabisa, yaani huyo mtu ikiwezekana asikanyage, akanyage akiwa mkulima amesema kweli nimeshalipwa hela yangu hii hapa, lakini vinginevyo kikweli tutapambana nao kabisa, na kwa umri wangu na nguvu nilizonazo sishindwi. Nitatembea vijiji vyote, Mheshimiwa Waziri.
Kama nilivyoongea pale kwamba Mheshimiwa Rais ameleta aina zingine za tumbaku. Tumekuwa tunalima aina mbili tu za tumbaku, tumbaku ya mvuke na tumbaku ya moshi. Sasa tuna tumbaku aina nne. Kuna tumbaku inakaushwa na hewa, kuna tumbaku inakaushwa na jua, na kuna tumbaku nyeusi ambayo inakaushwa na hewa tena. Sasa hizi tumbaku ni kwamba ni rafiki wa mazingira. Tumekuwa tunaona kabisa watu wapinga tumbaku wanalalamika mazingira, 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 lakini kwa uwepo wa hizi tumbaku unaweza ukaona kabisa lile swala sasa la mazingira linatoka hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, na sisi kama sekta tutahakikisha kwamba tunasimamia haya majaribio ili hizi tumbaku zitoe majibu mazuri na tuweze kulima kama nchi.